E bwana, mambo yanakuwa vipi?
Mambo yente.
Kila kitu kipo good good, naona mambo yamekaa kwenye mstari.
Good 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 good.
Ehe, na mwana Kelly si mchezo bwana, mambo yamekuwa vizuri. Bwana, kama kawaida yangu na utaratibu wangu ni ule ule kwamba unaisikiza kupitia time hii ndani ya TBC station yetu ya taifa, ndani ya Bang na Pro24 DJ, sehemu yoyote ulipo, ukinisikia mimi tu mambo yanakuwa yente. Na nakwambia kila siku nakuwa na gwala zangu mbili kwa wanangu wanaisikiliza. Leo gwala yangu ya kwanza inaenda Musoma Tarime kule. Vita ni Victor Mura kwa mwanangu mmoja hivi anajulikana kama jina la Chacha, anasema anatusikiliza kutoka pande hizo. Na gwala yangu ya pili nadondoka tena Gongo la Mboto kwa mwanangu mmoja aitwa Mustafa Mashine. Ehe, huyu ndo amemalizia hapo. Sasa wacha nikujuze, wewe unasikiliza time hii ndani ya Bang na Pro24 DJs, lakini Kelly, KG, H pamoja na Geoffrey kuhusiana na kitu kimoja. Unaambiwa hivi, mwanamke huvutiwa zaidi na mwanamume ambaye anapendwa na wanawake wengi, hasa marafiki zake.
Sasa je. Eh.
Sasa itakuwaje?
Anaonyeshwa ana kitu huyo mtu.
Ehe, yani hiyo ni kwa wanangu wote wa mtaani, boys wenzangu, si ndio wa maskani, kwamba mwanamke anavutiwa zaidi na mwanamume anayependwa na wanawake wengi,
Shehe. Eh.
Du.
hasa marafiki zake.
Unajua kwa kuongezea nisikukatishi mzazi, ndio maana wanasema mti wenye matunda ndo
Yani ehe, una
Unapigwa mawe.
unapigwa mawe. Sasa wewe una mwembe una kitu eh.
kwa hiyo ili zoezi bwana KG hapo, kama unaisikiza kwamba tunaambiwa wale wenye wanawake wengi basi ndo wanakuwa yani wanawake wanapenda wanaume wa design hiyo. Sasa sijajua bwana Mangasini Chidudu ko sijui inakuwaje, Jose Official huko Bukoba, Chacha huko Tarime na wanangu kibao Konga kina Ngunju wote, sijajua mnalizungumzia vipi ili swala, lakini KITUKITU ya leo imetusanua hivyo kwamba mwanamke anavutiwa zaidi na mwanamume anayependwa na wanawake wengi, hususan rafiki zake.
Eh.
E bwana, mimi nimekusanua hiyo kupitia ndani ya Bang na Pro24 DJs upande wa KITUKITU. Kama kadangu sikuachi hivi hivi. Baada ya kukupa hiyo, hasa mimi nakuacha na dundo moja bwana. Sasa H, kwa sababu tushajua wanawake wanapenda nini.
Eh. Eh.
Mimi kila siku nikikupa ngoma nakupa na story yangu. Bwana, mwaka 2000 kama na sita na saba hivi, wakati tunaenda pale DC, kulikuwa na mtoto fulani ile ndo tunaanza ukaribu karibu roho rafiki.
Mm.
Sasa kuna ngoma ilikuwa inaitwa Lil Love ya Masali.
Yeah.
Oh.
Sasa ile ngoma kile ikipigwa kwa watu wale watajua nazungumzia nini.
Mm.
Na ya leo sasa naamini mtakuwa mmepata proof. Bwana Mama NKG, tunadondoka na Masali hapo, afu mimi nawacheni Lil Love kidogo.
Okay. Okay, bwana, tukirudi tutarudi.